Techniques, more flavor, more skills, more realistic, more conscious, the mockumentary in the building. Ebana, mahits kibao hapo umeyasikia. Inakuwaje mzee wangu? Uko poa?
Da, eba Jacob noma mwanangu.
Hatari sana.
Umeziunga?
Hatari.
Respect my G. Sio poa, yeah.
Unyama ni mwingi. Ukisikiliza ngoma zako kama hivi, like inakuwaga ni vibe gani yani? Feeling gani zinakuja, memories zipi zinakuja?
Najisikia furaha, najisikia kwamba yeah, I'm such a blessing kwa sababu kuweza kudominate namna hiyo kwa muda mrefu kwenye game, watu wanakupenda, unaenda sehemu nyimbo zinapigwa 6 7 mfululizo. Sometimes pia inatia aibu. Yaani sometimes unajishtukia, unaweza mkaa mmeenda sehemu tu labda kupiga lunch, jamaa amewaona tu pale DJ kaanza kupiga ngoma zako, unaona aya, huyu jamaa hata sijamwambia kwamba apige ngoma zangu, lakini at the same time unafurahia kwa sababu unaona ni jinsi gani kile ambacho kilianza na wewe. Unajua mziki ulivyokuwa na ugumu, maana kinaanza na wewe.
Kuanzia ile safari inaanza.
Ile imani kwamba hichi kitu baadaye kitakuja kupendwa na watu
Kuaminika.
ilianza na wewe.
Yeah.
Alafu kitu ambacho wewe ulikiamini
Hiyo imani mlikuwa nayo back then.
kabisa. Yeah.
Yaani mlikuwa mnafanya game lakini mlikuwa mnaamini kwamba hii game itakuja kusimama.
Tuliamini kabisa. Yes, tuliamini na tulikuwa tuko very passionate kwa sababu tulianza kama kwa mapenzi tu ya kufanya kile kitu, not in a way ambayo unafanya ili ikulipe, kwa sababu hakukuwa na kitu ambacho kingetulipa at that time. Lakini tuliamini kwamba kuna siku huu mziki utakuja kuwa mkubwa na utatulipa, na kweli, yeah.
Big time. Marapa ambao walikuwa wanazingua back then mlikuwa mnawachukulia hatua, na hatua ambazo mlikuwa mnawachukulia ni kuachana sana kwenye ngoma, lakini namna ya kuishape game kwamba kuna misingi inabidi kama rapper uwe nayo.
Ndio
Of course, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kubadilisha mtazamo ilikuwa ni mtazamo wenyewe ambayo alikuwepo Professor Jay, Solo Thang na Afande, lakini pia wewe ulifanya na Professor Jay kwenye tathmini.
waifuate, yeah. Solo, yeah, mini,
Mlikuwa mnatoa tathmini ya huu muziki wa Bongo Flava na mlikuwa mna address vitu ambavyo hawa rappers ambao labda walikuwa hawana hiyo vision ambayo nyie mko nayo, mlikuwa mnatumia mziki huu kuwafunza.
yeah, kwako, yes.
Iliweza kubadilisha mindset kiasi gani?
Ilibadilisha mindset kwa namna kubwa sana. Tuanze na mimi tu. Kabla tujafanya tathmini, kile ambacho Prof alikuwa anakifanya kwenye ushairi wake, kwenye biashara yake na kwenye mziki wake, wengi tulijifunza na wengi tuliiga hiyo namna ambavyo yeye anafanya, yes, kwa sababu tuliamini hii nadhani ndo njia sahihi ambapo mtu unatakiwa kufanya.
Yeah. Lifestyle. Yeah.
Ule usiriasi wake na namna ambavyo alichukulia mziki ni biashara na vitu kama hivyo, umeelewa?
Yeah.
Ilitufunza wengi. Kwa hiyo tukija sasa kwenye hiyo side ambayo ushairi au huo wimbo wa tathmini uliweza kushape game namna gani, kwa namna kubwa sana, kwa sababu watu wengi Prof alivyokuja alisababisha watu, kuna watu waliacha hadi kurap walivyokuwa wana rap kama wao, wakaanza kurap kama Prof.
Okay.
Umeelewa?
Kaanza kupita njia zake.
Yeah, kwa hiyo kutaka kumuiga mtu ambaye yuko lyrical namna ile, manake tayari inakubadilisha hadi wewe kuwa bora pia. You know?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kinamna hiyo watu hawakutaka kuiga alivyokuwa anaishi, watu walikuwa wanaona donge aina ya ushairi wake. Kwa hiyo hata mimi alivyonialika kwenye tathmini nilikuwa mdogo, unajua eh? Kwa hiyo tathmini mimi nimefanya na Professor Jay na single moja tu ya Bisho.
Yeah. We be sure tu.
Yeah, bas. Lakini kwa kuwa yeye anakuja Bongo Record pale ambapo mimi na rekodi album, kwa hiyo anasikiliza hizi nyimbo zangu nyingine, sijui mvua najua uwezo wangu before hata sijatoka.
Anaona uwezo wako. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi yeye kuniambia, we najua ability yako, nikikwambia zungumzia 1 2 3 4 5 6, utaweza kuvifanya hivyo vitu ambavyo mimi nimekuambia kwa mdomo, wewe unavigeuza kuwa verse.
Kiuandishi. Yeah.
Na kweli mimi nikaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye kuamini na uwezi amini, alikuwa naongea naye hiyo story ya namna ambavyo anataka mimi nifanye deliverance kwenye wimbo wake. Hatukuwahi kuonana macho kwa macho,
Okay, ni njia ni kwa simu tu.
kwa simu tu, yes. Kwa hiyo yeye anaenda Bongo Record, ana contact na Majani.
Anakuta kazi tayari.
Yeye alivyokuja sasa Bongo Record ndo ananipigia simu, Ise dogo noma sana.
Yeah. Kwa kaja kuisikia tayari wewe umeshaingiza verse, ushamaliza kila kitu.
Yeah, akaniambia yani umefanya zaidi ambavyo mimi nilitarajia au zaidi ambavyo nilikwambia ufanye. Nikamwambia ni kwa sababu nilitaka nifanye kwenye namna ambayo wewe ungeona kwamba hapa ukukosea kabisa kuniweka mimi.
Kumweka, yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni heshima by the way kupata nafasi kipindi hiyo, sio rahisi kupata nafasi kama hivyo.
Sana ukiwa msanii una single moja unaweza ukaapia kwenye album kubwa kama ya Professor Jay.
It's not a joke.
Yeah, sioni kama naweza kulipa hiyo kitu mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Damn, that's hot.
It's huge, man. And it's priceless.
Priceless. Huwezi kuifananisha na chochote kile.
Huwezi ukailipia hiyo. Huwezi ukaambia leo Prof bwana mimi am a billionaire hivi ulivyo ile nafasi ulionipa mimi nikulipe shilingi ngapi?
Ile nafasi ulionipa ni priceless.
There's no price for that.
Yeah.
Yeah, man.
Ukiachana na Kimya Kimya, ngoma ambazo mmewahi kushirikiana na Ngwair ni pamoja na Cheza kwa Step. Moja kati ya ngoma kali sana pia.
Ndio.
Zote hizi kutoka Bongo Records kwa P-Funk.
Yeah.
Lakini kwenye Cheza kwa Step, of course ilikuwa ni ngoma ya club.
Yeah.
Mnawaambia watu like wacheze, wa mind step, msikanyagane and stuff like that.
Ndio.
Lakini kuna ile line, kuna hiyo part ambayo mlipita na kipande cha Michael Jackson.
Yeah.
Don't stop till you get enough.
Ndio.
Na hata beat kuna namna pale, kuna namna Majani akaichezea kidogo.
Ona
Ilikuwa ni inspiration kutaka kuonyesha like King of Pop. Iliingiaje yani? Nimekuwa nikijiuliza hilo swali kila mara nikisikia hiyo line.
tukiwa wadogo hapa nilivyokuwa mimi huku Dar es Salaam, tukiwa wadogo tukisikiza huo wimbo
MJ.
wa MJ, kwa kuwa tuko wadogo, kwa hiyo hatujui Kiingereza, kwa hiyo sisi hao wanavyoimba Michael Jackson, sisi tulikuwa tunasema cheza kwa step, cheza kwa step, cheza kwa step, usimkanyage mwenzio. Ni kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuimba Kiingereza au hatukuwa tunajua kwamba huyu jamaa hapa yeye alikuwa anasema kitu fulani.
Anamaanisha nini? Tuko tunabadilisha kwa namna yetu. Yeah.
Yes, kwa namna yetu, kwa sababu ya mapenzi na mziki.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyokuja hiyo ndo namna yangu mimi kuweza kusema ngoja nifanye kitu ili niwa remind watu kwenye niwa flashback. Na nifanye hivyo hata kwenye Pesa Madafu.
Yeah.
Ni neno ambalo limetumika tukiwa wadogo miaka ya 80 way back.
Yeah, way back. Yeah.
Alafu mtu kaja kalifanyia wimbo 2016, mtu anasema wow, hili neno tulikuwa tunatumia.
Bring back the memory.
Yes. Kwa hiyo ndo tulifanya kama ilikuwa iko intentional kwamba tufanye, alafu ili watu before watu hawajasema hii hapa wamechukua idea kutoka Michael Jackson, we should have a line hiyo ambayo tuliichukua ambayo ili influence kuweza kuwa na huu wimbo.
Yeah. Kufanya hiyo ngoma.
Yes.
So tunaweza kusema kwa kifupi Cheza kwa Step ilikuwa inspired na MJ, na the late MJ.
Definitely.
Kwa hiyo ndo inspiration yake ilipotoka hapo.
Ya huo wimbo, yeah.
Alright. So of course tutaongea vitu vingi sana more, na always inakuwaga ni vibe sana tukipiga story. So nitakuwa na switch, naenda mbele narudi nyuma, lakini this time nataka tuje kwenye sasa hivi, then tutakuja na mastori pia ya nyuma.
Hamna noma.
Nikija kwenye Danger, of course ni moja kati ya ngoma ambayo umeshirikiana mule wasanii kibao.
Ndio.
Lakini humu ndani umefungua verse. Nataka kwanza nielewe kupata hiyo nafasi ya kupata opening verse, kuwa verse ya kwanza ilikuwaje?
Yes. Nadhani hiyo sasa iko, nadhani hilo swali siku utamuuliza Madee kwa sababu mimi nadhani nilikuwa ni katika watu walioingiza wa mwisho mwisho sana. Nilienda studio kwa sababu ilikuwa during Ramadan.
Okay.
Kwa hiyo nikasema acha kwanza mambo ya iftar yapite, alafu mimi nitakuja studio. Kwa hiyo nimeenda, wamerekodi watu wengi wengi sana. Mimi ni katika wachache ambao walikuwa wa mwisho.
Okay.
Na sikujua mimi kwamba hichi ninachokifanya ndio itakuja kuwa verse ya kwanza.
Ndio verse yako itakuwa itafungua ngoma.
Kwa hiyo baadaye na mimi nilikuwa skeptical kidogo mara ya kwanza, yani kwamba kweli verse yangu unataka iwe ya kwanza. Madee ananiambia si ndo tumesikiza verses zote za watu wote.
Arrangement, yeah.
Kwa hiyo watu wote wamesema the way ambayo tumearrange verse yako inatakiwa iwe ya kwanza. Kwa hiyo mimi nikasema wow, mimi napenda siku zote nikiwekwa wa kwanza kwenye nyimbo ya watu wengi, it's good.
Okay. Yeah.
Na ushaona huu wimbo na watu karibia 13. Kwa hiyo kama nitakuwa wa kwanza, sidhani kama bwana Jacob ataanza kupiga verse ya mtu wa 4.
Ataanza na ya kwanza.
Mara nyingi unamfikiria na DJ pia. Yeah.
Kwamba bwana dai nzuri sana kwa sababu wow, sikuwa mimi.
So kumbe arrangement ni wao wenyewe.
Yeah, wao waliona tu ile energy ambayo mimi nilifanya ilikuwa ina fit kuweza kuwa verse ya kwanza ili iweze sasa kuwa attract watu wengine waseme wow, ngoja tuone after Jay Moe alichofanya nani anafuata na nini atafanya and stuff like that.
Yeah. Yeah. Sasa tunaanza kwenye wakati verse ndo inaanza, unasema my pain game you need to work it out. Usije peke yako, bora uje na team.
Na team.
I'ma knock you out, Muhammad Ali.
Because lyrically I'm a knock you out.
Yeah. Muhammad Ali wa Easy Buzz au sema MC ambaye bado nang'aa.
Anang'aa.
Humu ndani umekuja kwa, yani umekuwa so aggressive. You went so hard on this one.
Yes. Yes.
Damn, I was like, Mo kiukweli ana kila sababu ya kupata hiyo opening verse.
Yeah.
Ulitaka kuaddress nini? Hizi hasira zimetokana na nini? Cause sijawahi kumsikia Mo, always umekuwa una kill, lakini kuwa this aggressive nimeisikia kwenye hii ngoma.
What? Yeah. Niliona kabisa kwamba dhidi ya wale wengi ambao tumefanya kwenye huo wimbo, mimi nadhani ni katika wachache ambao wako active bado na naendelea kufanya back to back, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo niliona kabisa nadhani hii ni nafasi nzuri ya mimi kuweza kuprove kwenye hii jamii kwamba huyu jamaa still ni mbaya among hao wengi wao ambao wanafanya pamoja.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kama nilivyosema, kitu kingine kilichonifanya pia ni sound aggressive zaidi ni kwa sababu nilisikiza verse za watu wengine. Lakini kama mwanzo ningeambiwa verse yangu ni ya kwanza, inawezekana nisingekuja na hiyo energy ambayo iko aggressive zaidi. Lakini wewe ushaona kuna Chidi Benz humo kashafanya verse yake, wewe mwenyewe umesikia. Wewe unaona lazima na mimi nifanye kitu kikubwa hapa.
Hatari.
Kwa hiyo ndio maana hiyo kitu ikakama.
Yeah. By the way, ni verse kali sana. I love it.
Asante sana.
Watoto jina hili wataliongelea mpaka kesho.
Yes.
Uhakika hasa unatokana na nini?
Na pen game yangu. Unajua mi naamini kwenye fasihi. Siamini sana kwenye namna gani nachana. Namna ambayo nachana nimeshaimaster, najua inaweza ikawa bora kila siku, ina evolve kama binadamu. Watu wakihama kwenye sound fulani, na mimi naweza ku sound better kwenye hiyo sound pia, naweza kuadapt kirahisi.
Adapt. Yeah.
Kwa hiyo kwenye namna hiyo naamini aina ya uandishi wangu uko timeless. Na kama nimeweza ku maintain hiyo namna ya sanaa yangu kwa miaka 26 sasa hivi.
Damn.
Kwa hiyo tukiongelea miaka 30 ya Bongo Flava, ni miaka 4 tu ambayo mimi ndo namaliza O level, naenda high school, namaliza high school, naingia kwenye mziki.
Damn. Kuna miaka 4 tu.
Kwa hiyo kama tayari imeweza kuwa na hiyo longevity ya miaka 26, maana yake usiniambie kwamba haiwezi kuwa miaka 50.
Damn. That's not a joke, man. Yeah.
Kwa sababu hizi nyimbo tukizisikiliza kila siku zina sounds kama tulizirekodi jana au juzi.
Bado zina sound fresh. Ndo kama zinatambulishwa upya.
Kumbe 2001, 2002, before hakuna hata teknolojia kubwa.
26 years ago huko.
Enzi za internet cafe, unalipa 500 mzee kuingia tu
Yeah. Wanakuwekea muda.
kulogin tu, nusu saa yako yote imeisha kwenye kulogin.
Inaisha.
Lakini tuliweza kuwa tuko na upeo wa namna hiyo kwenye namna ya kile tulichokuwa tunafanya mpaka sasa hivi. Madogo wanaona mliweza vipi nyinyi namna hii kufanya kwa namna hiyo, mliweza hiyo information.
Ni ile passion, ni ile love.
Yeah, ndio maana nakwambia kwamba ile passion ambayo ndani yake sasa ndo ina hiyo patience pia. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tuna mapenzi alafu tuna huo uvumilivu, imani ya kuamini kwamba kuna siku hiki kitalipa, kuna siku hiki kitalipa.
Lazima uwe nayo hiyo. Uvumilivu.
Na kweli tuliona hivyo hicho kitu kilivyokuwa yes, growth yake, yani kina elevate kila siku.
Yeah. Growth yake.
Tumeingia si kwenye game kutoka kuperform kwenye maclub, mara tunaanza kupigwa kwenye radio stations, mara tunaanza kwenda mikoani, tunauza album zetu.
Tapes, yeah.
Imagine, yani miaka mitatu nyuma au miwili,
Yeah. Baadaye film.
miaka mitatu nyuma mimi nanunua tapes. Miaka mitatu mbele watu wananunua tapes zangu.
Wewe unauza tape yako.
Mara umetokea kwenye movie, mara you know.
Yo.
Yes, kwa hiyo tuliamini na kweli ika happen.
Wow.
Amazing. So miaka 30 ya Bongo Flava kuna mambo mengi sana. Ni kitu gani kimoja ambacho ukikaa, actually vinawezekana vikawa vingi na uko huru kushare kwenye hii miaka 30, yani nizungumzie sasa 26 ambao upo kwenye muziki, ukiangalia Bongo Flava mara nyingi hivyo vitu vinakuwa like vinaishi na wewe mpaka leo.
Viko vingi. Kikubwa nadhani the moment ambayo niliweza ku release albamu yangu ya kwanza. Nadhani hiyo wasanii Ulimwengu ndio mama.
Ulimwengu ndio mama. Yeah.
Nadhani hiyo wasanii wengi watakwambia katika kitu hawawezi kusahau.
Ni hiyo satisfaction.
Yes. Ni hiyo hustle, hiyo dedication, ulioiweka wewe mpaka kuweza kuachieve kuwa na hiyo product ambayo Majani anakuambia mama ukasema twende Jumatatu
Tukagonge kopi.
tukasaini mkataba wa kwanza atatulipa milioni hizi. You be like, man, hii ndoto kweli imetimia kinamna hii.
Damn.
Kwa hiyo ni katika vitu vichache ambavyo tukizungumzia Bongo Flava na miaka yake 30, nadhani hiyo ni iko kwenye kila moyo wa msanii ambaye alitoka kwenye mazingira hayo.
Yeah. Hivi neno la actually mawazo ilikuja vipi na mbakiaji ilikuja vipi?
Okay? Mawazo ilikuja kwa sababu ya baada ya kufanya verse ya tathmini. Kutokana na verse ya tathmini hiyo ya mawazo ya Jay Moe, usiku mchana ilikuwa wima, ingawa sikujua usiku kisha asubuhi itakuwa neema. Kwa hiyo baada ya pale watu wengi sasa, especially hao wasanii wenzangu Bongo Record, wakawa hivyo, wewe mawazo, mawazo, mawazo. Alafu hivyo kuja albamu yangu ya pili ambayo iliitwa Mawazo ya Jay Moe.
Mawazo ya Jay Moe, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nilichukua, na nina tabia hiyo kama hujagundua.
Yeah.
Utagundua neno ulimwengu ndio mama lilitoka kwenye wimbo wa Majukumu ambao ndio ilikuwa single ya kwanza.
Majukumu.
Ingaje haikuwepo kwenye albamu ya Ulimwengu Ndio Mama. Lakini katika mashairi yake hilo neno ulimwengu ndio mama lilitajwa.
Okay.
Same way kama kwenye Famous ndani yake kuna neno linaitwa pesa ya madafu ambao mule lilitajwa kama neno kwenye verse, lakini baadaye limekuja limetoa wimbo.
Yeah, lakini baadaye kaja kutoa wimbo.
Kwa hiyo hilo neno pia la kwenye Mawazo ya Jay Moe baadaye likaja kuwa ni title ya album ambayo nilikuja kuitoa, ambayo ikaja kuwa na wimbo unaitwa Mawazo. Kwa hiyo Mawazo ndio ilipokuja.
Okay, mbakiaji.
Mbakiaji ni kwa sababu ya wabakiaji, ambao wabakiaji ni mimi, Jaffarai na Nazizi. Tulivyofanya project ya kwanza ya Bongo Record ya Wateule mwaka 2000, tukatoka, yani hicho kitu kama kikawa kimekuwa misband. Umeelewa? Majani alivyorudi 2001 akutaka tena kuproceed na ile project ya Wateule.
Project.
Akadili na Juma Nature kama msanii wa kwanza aliyemsign, akamsign Solo Thang. Solo alivyosainiwa, wakati anafanya albamu yake akanificha mimi kwenye wimbo unaitwa Ulingoni. Namna nilivyofanya kwenye ule wimbo wa Ulingoni, mimi nikapata record deal ya kuwa msanii wa tatu kusainiwa Bongo Record.
Bongo Records.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo tuzungumzie sasa ile time kabla sijarudi kama solo artist. Kuna era hapo ya miaka miwili ilipita baada ya Wateule, tulifanya project za wabakiaji. Kwa hiyo tulijiita Wabakiaji, mimi, Jaffarai na Nazizi. Tukafanya wimbo unaitwa Wabakiaji na wimbo wa pili unaitwa Kama Ningetawala. Ambapo huo Kama Ningetawala na Wabakiaji zili influence Nazizi alivyorudi Kenya kuzaliwa Necessary Noise.
Necessary Noise, yeah.
Na ndio maana kwenye albamu ya kwanza ya Necessary Noise kuna huo wimbo wa Kama Ungetawala ambao umerudiwa kwenye version nyingine. Alafu Jay Moe pia nikawa featured kwenye album ya Necessary Noise kwenye wimbo wa Attention. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya Jay Moe. Sasa singular ya wabakiaji maana yake ni mbaki.
Mbakiaji.
Umeelewa?
Yeah. Kwa hiyo basically ilikuwa iko hapo.
Kwa hiyo Jaffarai pia ni mbakiaji na Zizi pia ni mbakiaji.
Ni mbakiaji pia.
Kwa hiyo sisi watatu ndo wabakiaji.
Oh yeah. Yeah, mpaka baadaye wateule mlivyorudi tena ndo mkaja na tumerudi tena.
Tulivyorudi tena, yes, kama wateule. Yes, kwa hiyo ndo ile wabakiaji haikuendelea tena.
Haikuendelea tena, ikafia pale.
Ikafia pale, lakini Jay Moe akaendelea na hiyo AKA ya mbakiaji.
Okay. Mbakiaji.
Yes.
Cause ilikuwa inaonekana ama kwa wengine walikuwa na tafsiri kwa ile dhana ambayo ulikuwa nayo kwamba yani Jay Moe anaonekana ni noma sana.
Kama
Ana rap kichizi, ana mashairi hatari, ana message, ana package yote, lakini jamaa hana bahati.
Yeah, hiyo ilikuja na nadhani ni kitu kizuri sana kwa sababu kiliweza kunimotivate kuwaza namna ya pili nje ya muziki ambao nilikuwa naufanya.
Wow.
Kwa hiyo nadhani ningekuwa nina bahati sana sasa hivi pia ingewezekana kwamba nikawa katika wale ambao wangekuwa wana struggle sasa hivi. Kwa hiyo manake sasa hivi ndo najiona mwenye bahati.
Imeweka out kivingine. Yeah.
Yeah, ime work out kivingine kwamba ile miaka 10 ya kwanza between 2000 hadi 2010 nilideliver vitu vikubwa sana, lakini sikuhisi mwenye bahati compare na wale waliokuwa wamenizunguka.
Yeah. Yeah. Au wale mlianza nao kipindi hiyo.
Lakini hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu, kwa sababu naona baada ya 2010 mpaka 2026 mimi ndo mwenye bahati sasa kwenye hilo kundi, the other way around, kwa sababu unakuta wakiongelea wasanii hata watano bora utaona mimi naitwa, alafu toa kwenye watano bora ukizungumza wale wa zamani ambao bado wana hiyo consistency ya kuweza kuendelea kufanya kwenye generation ya sasa hivi na wakafanya kwenye ubora kama zamani kwenye njia hizi, unakuta yanaweza akaja majina matatu tu, la Jay Moe likawa la kwanza kwenye hizo ma comeback manini.
Yeah. The other way round. Kwenye generation hii ya sasa hivi, kwenye njia hizi. Kwa hiyo kivingine yani maana yake haikukufanya wewe ubweteke. Ungekuwa mwenye bahati sana unge relax.
Yes, ningehisi tayari nimemaliza. Kwa hiyo manake nilijua tu kwamba kwa ubora wa hichi kitu ninachokifanya, ipo siku yangu itafika, na inaweza isifike kwenye namna ambayo mimi nataka, ikafika kwenye namna nyingine kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa hela yako ya kwanza unayoiona ilipatikana nzuri, wala sikuipata kwenye mziki tena, kwenye mambo mengine kabisa ya uwekezaji mwingine kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ilifungua njia hii kuona hauna bahati upande wa mziki, ikafungua njia namna nyingine.
Basi uangalie kitu kingine.
Yeah.
Alright. So tuende kwenye 40 bars. Nimekwambia tutakuwa tuna switch au sio bana?
Sawa.
Mo bana na story kali sana. Kwenye 40 bars coming of age au sio bana? Coming like kama sugu. Lakini humu ndani of course umeongea mambo mengi sana umeaddress. Kama mtu kaisikiliza vizuri 40 bars kuna vitu vingi umeviaddress.
Yes.
Lakini cha kwanza ambacho umekiweka hapa ni issue ya mpaka siku naingia Dodoma. Hiyo line nimeisikiliza na nimejaribu kuisikiliza over and over again. Kuna namna of course umeelezea your lifestyle won't change. Bado utakuwa Mo yule yule, sneaker nini, suruali zetu kama kawaida, style yetu kama kawaida.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini mpaka siku naingia Dodoma.
Katoke.
Ni kama kuna fumbo pia hapa. Ukizungumzia Dodoma una hiyo vision, hiyo ndoto ya kuingia mjengoni, bungeni, ama hii ulikuwa unamaanisha kuingia Dodoma kivipi?
Yes, kwa sababu watu wanaona mimi sio mtu ambaye na mapenzi sana, unajihusisha sana na siasa, lakini the way ninavyo address mambo yangu mengine, watu walionizunguka wanakuwa wananipa ushawishi mkubwa wa kusema, we jamaa, kwa nini usingejihusisha na masuala ya siasa? Sijui umeelewa. Kwa hiyo ndo maana nimewekea hiyo picha kwamba bado sito change hiyo mentality yangu
Yeah.
ikitokea au hata kama siku nitaingia Dodoma, nani awe chawa, bora niende nkalime Tunduma, we ndani ya bima, mi napanda fursa za kiutu uzima. Shalotina, usione na kunywa koka na kala pina, usifanye mziki ukale utalala na njaa kitaa, bongo ustaa bure, ila siku hiyo biashara ikiisha utakuwa kichaa.
Na hiyo line pia nimeiweka hapa.
Umenelewa?
Siku hiyo biashara ikisha utakuwa kichaa.
Kisha utakuwa kichaa.
Tumeona of course mifano mingi kwenye hii hapa game. Na haya mambo yametokea sana haya.
Yeah. Sana
Ulikuwa unajaribu pia kuaddress kitu gani labda kwa generation ya wasanii ambao wamekuja hivi karibuni, ni message pia ulikuwa unapeleka?
kabisa, yeah. Kwa sababu tukisema haya mengi tumeyaona sisi. Kwa hiyo inawezekana hawajawaona hawa generation ya sasa hivi, hawa ya kina ya kina Wizi MP. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ukiaddress hivyo vitu na wao ndo ambao wanatuchukulia sisi kama kioo cha jamii ambacho kinawaangalia, manake ni lazima mimi ni waaddress kitu fulani kwamba msione uje Mo amekuwa kwenye game miaka yote mkaona kuna urahisi, alikuwa na wenzake kibao ambao wameshindwa kufika kwenye hii nafasi. Kwa hiyo na wewe kuwa makini, kwa sababu unaweza ukawa ni katika wale wachache pia au wengi watakaoshindwa kufika kokote, ukaishia njiani.
Ukaishia njiani.
Yeah.
Of course hivi vitu vimeathiri na vimetokea kwa muda mrefu sana, lakini nadhani message ambazo mlikuwa mnazitoa, mfano kama kwenye story tatu tofauti, I think at some point sasa hivi cases sio kama zile zilizokuwa ya zamani.
Ndio. Zamani. Yes, of course.
Unadhani kupitia ngoma kama hizo, mashairi kama hayo imeweza kuplay part pia?
Sana. Sana, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna, kama mimi nilivyokuwa naongelea nyimbo kama sijui Jipange au Story Tatu, inawezekana nilikuwa sirengi sana wasanii wenzangu.
Zaidi vijana wa mtaa, kina Ahmed, kina Ino, kina Mariam.
Yes, nilikuwa na yes, na walenga wale ambao wako mtaani. Alafu pia najua vijana ndo wanaosikiliza mziki wangu, vijana ndo wanaonisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo manake nikiwaongelea kukemea masuala ya madawa ya kulevya, nikiwakemea vijana ambao wanajichukulia kwamba mimi mtoto wa kishua tu, mimi sihitaji kusoma sana wala nini, nawaambia hey, yeah, watch out, baadaye mzee anaweza asiwepo tena ukaja kupagawa, kwa sababu tumeona sisi hawa watoto wa kishua wana mali kibao, baba yake alivyoanguka tu mambo yakawa vagrant, yule dogo akachanganyikiwa kabisa.
Watch out.
Mifano ipo. Kwa hiyo niliaddress vile kwa sababu ya vijana, na vijana wale ndo kundi ambalo tunaliogopa lisiharibike, lisiingie kwenye hayo matatizo, sio hata ili kundi la wachache ambao walikuwa wasanii.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani imejenga kwenye hao vijana kuanzia hizo sijui maisha ya boarding zimejenga. Umeelewa? Mimi nakutana na Ahmed Ali wa Simba ambaye ni chinga mwenzangu, ananiambia mi wakati natoa maisha ya boarding, yeye ndo mzee wake anampress lazima aende boarding school.
Yeah.
Sasa anasema da, akisikiza.
Hapa akisikiliza zile nondo mule anaona du, sio poa.
Bwana sio mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi amekuwa Ahmed Ali kwamba oh, kumbe huyu jamaa wakati anaenda kusoma alisikiliza huo wimbo ambao ulikuwa unaelezea vitu atakavyokuwa alizichukua.
Kuna basics alizichukua.
Yes, yeah.
Yeah, very true. So umesema Bongo star bure, lakini ukiisha hiyo biashara unakuwa kichaa.
Unakuwa kichaa. Na kweli tumeona hapo kwamba wasanii wengi kuupata ustaa Bongo rahisi kweli, yani rahisi kweli kweli, lakini siku utakapopotea huo ustaa yanabaki malalamiko. Tumeona watu kibao, wengine wanaingia kwenye uraibu wa drugs, pombe, sijui umeelewa.
Yeah. Drugs nini?
Na huyo mtu zamani unaona da bwana jamaa alikuwa msanii noma huyo. Kwa hiyo kama mimi nilipambana ili yasinikute hayo, lazima niyakemee yasiwakute wengine pia, kwa sababu kudharau kwamba mi hamna mi,
Noma. Very true. Fresh tu.
yani mi haitokuja siku kuwa nitakuwa chini, mi haitokuja siku kwamba sitokuwa na hela. Wengi waliamini hivyo
Always umekuwa unaiogopa kesho yako.
vibaya mno. Lazima mi mtu wa imani bwana, mi mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo hata imani inasema hivyo, yeah, kwamba lazima tutafute mwisho mzuri.
Yeah. Very true.
Uzuri wa jambo ni mwisho wake.
Wow.
Yeah, kama tunafanya event hadi itakavyoisha ikawa poa, watu ndio wasema da bonge la event. Lakini kama performance za kuanzia event inaanza hadi katikati ndo zilikuwa poa, alafu kule mwishoni pakawa hapaeleweki, watu hawatofagilia tena, hata kama mwanzo ilianza vizuri.
Hapa eleweki.
Yeah.
I like that. Yeah, yani watu wako wa karibu ndo maadui. Yani ndo watu ambao wanakuzingua, wanakugeuka na nini.
Yeah.
Ni real life ishawahi kutokea ama ni vitu ambavyo umekutana navyo, umeviona, umeamua kuvishare?
Yeah, ni vitu ambavyo inawezekana vijanitokea mimi, lakini vimewatokea watu wengi, na kwenye in general inawezekana sio kwenye mziki tu. Kwa hiyo ukirudi hapo nyuma, nasema kwamba mimi sijali, maana kwenye ile dunia ya watu kujuana, ukijifanya unijui, maana because the industry niggas and friends wana ndo maadui, kwamba hao industry niggas hao watakwambia bwana wewe mwanangu nini, mtafanya single pamoja nini, but they are not real friends, they are not your friends compare na wale friends wako wa mtaani.
Yeah. Kwa mtaa. Yeah.
Kwa hiyo naambia hawa industry nigga, na hiyo ni line ambayo niliichukua kutoka kwa 50 Cent. Yeye ndo alikuja eneo This industry niggas and friends, they know how to pretend.
Yeah.
Kwamba industry niggas ya wengi sio washikaji, wanajua kupretend.
Wanaigiza.
Kwa hiyo ndo maana mimi nikaiweka hiyo kwamba kwenye hiyo dunia, yeah, kwamba mimi sijali mtu akijifanya anijui, kwa sababu najua hii industry wengi sio washikaji, wana ndo madui.
Watch out.
Ndo maana ninachokiona akinishtui.
Yeah.
Umenelewa kwamba okay, ame snitch, okay, I know it, okay.
Yeah.
Yeah. So ndo maana unaona sometime we gotta show love from the distance, bro.
Yeah. Jako, sikiliza hii. Siwezi kuficha nikiwa sina kitu, ila naficha nikiwa na kitu.
Nikiwa nacho au sio?
Yaani nikiwa nacho naficha, ila nikiwa sina siwezi kuficha.
Yeah.
Of course hii ndo line ambayo pia ya pili baada ya line ya Sugu ndo ambayo inafungua kwenye 40 bars.
Wakati wengi ilivyo kwenye mitazamo ya wengi,
Wanaonesha wakiwa nacho. It's the other way around. Yeah.
yeah, wengi wakiwa hawana wanataka kuficha kwamba yuko broke, anataka kuficha.
Yeah. Yeah.
Akiwa nacho ndo anataka watu wamuone na aonyeshe.
Na hii hapa, you know, it's not a lie. Mara nyingi Mo life yake iko anaificha, yani very private. Huwezi ukajua what he's about right now.
Yeah.
Kuna yeah.
Huwezi jua niko broke, huwezi jua sasa hivi nina hela sana, you just don't know.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu
Imetengenezwa na nini hiyo? Paka of course umeiaddress humu ndani. And that's who you really are, by the way.
yeah man, tabia tu za Kiyahudi, si unajua.
I like that. I like that.
Yeah man, the Jewish people, man, they are billionaires, lakini ukiwaona wako humble utafikiri ndo wanatafuta pesa.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu akinisikia ninavyo rap atasema, ah, mzee, yani hasira utafikiri ndo unaanza. Kwa hiyo iko same way kwenye hustling zangu nyingine. Ndio maana nimesema kwamba bwana, mimi naweza nisifiche nikiwa sina kitu, lakini nitaficha nikiwa nacho.
Yeah. I like that. Unadhani kuna athari gani kuonesha ukiwa nacho? Kama ambavyo wengi wanafanya, labda tunaona.
Athari ziko nyingi sana. Ukisikiza hata wimbo,
Cause unajua hiyo line pia at some point na connect na FL ilisema tafuta hela za kutosha ila usipige nazo picha.
umenelewa? Ehe. Kwa hiyo anakuonyeshea kabisa kwamba utakavyokuwa na hela nyingi ndio muda wa kuficha sasa, kuliko utakavyokuwa na kingi ukawa ndo unataka kuonyesha.
Usizioneshe.
Yeah, utafanya israfu, utafanya vitu kibao ambavyo watu, manake binadamu tulivyo, watu wakiona mimi labda nina bilioni 2, nimesema mimi sasa hivi I'm over 2B. Imagine kuna ndugu zangu wangapi watahisi wana deserve kuchukua hata milioni 50 kutoka kwangu. Unaelewa?
Ni haki yao.
Wataona ni haki yao. Kwa hiyo ni vizuri mimi wakati na haso wao ndo waone, nisifiche wakati na haso wao waone kwamba bro bwana, tuliona bwana, it started from nothing mpaka hapo alipofika.
I like that. Mpaka hapo kafika.
Alafu huku nilipofika mi hata nisipo disclose hiyo situation sioni kama kuna shida yoyote.
Yeah. Fresh tu. Yeah.
Yeah man.
Lakini sasa unajua hiyo sasa hivi inakuwa affected na mitandao ya kijamii.
Ya jamii, yeah.
Na I think wewe you have passed that. Ukirudi kwa madogo ambao sasa hivi ndio wanataka kuonesha kila kitu kwenye mitandao ya kijamii, though wenyewe wanakuambia ni flexing, sio kwa maana ya ku show off moja kwa moja.
Ambayo sio mbaya kwa sababu mi hamna laini kwenye wimbo wangu ambao nimesema watu wasiflex wala watu wasionyeshe walichokuwa nacho. Mi nimeongea kwenye perspective yangu kwamba bwana, this is how I handle mine kwenye namna hii hapa.
I think which, yani I think ndo nasema that's the way it's supposed to be, kwa sababu una attract negative energy kubwa sana the minute tunavyoanza kuaddress mambo yako.
B, yeah. Yes. Asana.
Yeah.
Yeah.
Alright, so tunaizungumzia 30 ya Bongo Flava.
Bongo Flava.
To me siichukulii kama event, siichukulii mimi kama tamasha.
Ndio.
To me mimi nachukulia kama hii ni celebration ya miaka 30 ya huu muziki ambao umetoa ajira kwa vijana wengi sana ambao wanaendesha maisha yao, wameajiri vijana wenzao, wanasaidia familia zao, wanalipa kodi na, lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo nchi inachangamka.
Yeah. Sana. Ndio. Of course.
Watu wanapitia mambo mengi sana. You know, muziki unawafanya watu wanaburudika, watu wanaondoka na stress.
Na kikubwa ambacho hapo haujakigusia, kupitia popularity ya sisi kuwa wasanii wa Bongo Flava imeweza kutugea dili nyingi nje ya hizi za mziki wenyewe kama wanamuziki.
Yeah.
Yaani majukwaa ya nje ya muziki kupitia sisi kuwa wanamuziki yamekuwa ndo yenye faida zaidi, kubwa zaidi.
Imekuwa ni platform kubwa. Of course hata kutangaza utalii, I mean kwa maana ya kuvutia utalii na kutangaza utamaduni wetu, Nje ya mipaka ya Bongo.
Yeah.
Yani Bongo Flava imeweza kuexport culture yetu kwa asilimia kubwa sana.
Yes.
Yeah man. So to me nasema hii ni celebration. Ukiitazama haraka haraka Julai 10 Mlimani City, unapata picha gani?
Napata picha kubwa sana. Picha kubwa sana kwa sababu imekuwa ni kama ndoto kuweza siku moja kufanya hiyo kitu tuka showcase kwa hawa ambao wanafaidika na kile kitu ambacho tulikichonga sisi miaka 30 iliyopita.
Yeah.
Maana wengi wao sidhani kama ukiniambia mimi let's say Mbosso, inawezekana nikaamini kwamba hajui ukubwa wa Crazy GK compare na atakavyomuona pale anachokifanya siku hiyo, kwa sababu imekuwa bahati mbaya siku hizi mara chache sana wale ambao walifanya vizuri zamani kuweza kushuhudiwa na hao wanaofanya vizuri sasa hivi.
Na kipindi kile pia kulikuwa hamna hiyo mitandao, kwa hiyo hamna hizo content, hamna hizo videos nini, hizo documents.
Yeah. Hawezi kuona kumbe ilikuwa hivi, jamaa kumbe walikuwa noma.
Watu walivyokuwa wakiijaza Diamond Jubilee ndani watu, nje watu.
Kwa hiyo lile litakuwa juu nje, imagine. Yeah, kwa hiyo zile zinaweza wao wakaona tu anapiga story tu za kusifia mambo yao ya era yao.
Sio poa.
Kwa hiyo lile litakuwa jukwaa zuri sana, kwa sababu sidhani kama watakaokuja pale kushuhudia hiyo show au kuja ku celebrate na wengine ni ambao wako over 30, na uhakika watakuja pale mpaka ambao wako chini ya miaka 30, ambao wanampenda Jay Moe sasa hivi, ambao wanampenda Chege sasa hivi, wanapenda Lord Eyez sasa hivi, watakuja pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wale hawakushuhudia hizo show zetu za mwaka 2005.
Back then.
Kwa hiyo tunaona kabisa, tunataka sasa tukaonyeshe kwamba hivi ndio ilivyokuwa zamani ile, na hivi ndio ambavyo tunaweza tukaendo hizi stages mpaka sasa hivi kwenye namna hii kikubwa namna hii.
Tunaipata flavor ile. Oh yeah. Wow.
Yeah.
Amazing. So cha msingi bana ni kuchukua tiketi yako mapema. Tiketi zinapatikana kwenye vituo vyote na of course kwa wale ambao wanataka regular ni shilingi 50,000.
Yes.
Nikizungumzia regular namaanisha kawaida.
Tiketi za kawaida.
Alafu VIP ni shilingi 100,000, lakini ile VIP ya watu watano ni shilingi 1,000,000. Alafu wale watu wanne ambao sasa ndo ma VVIP yenyewe ni 3 million.
IP.
Kama ambavyo nimekuambia, this is a celebration. Yani tunaenda kusherehekea muziki wa Bongo Flava, Yemen, pale pale Mlimani City.
Bongo Flava.
Security ya uhakika, venue ya uhakika, pupwe la kutosha, vaa, njoo, pendeza, na hii ni mapema. Kama ambavyo umeona lineup ya wasanii wengi wako wa kutosha. Kwa hiyo wai mapema cause inabidi kila mtu aende akaoneshe na kusherehekea safari ya miaka 30 ya Bongo Flava, right?
Yeah.